Yes, welcome SeNkoLink. Karibu katika mwendelezo wetu wa mafunzo wa blogging. Tupo katika mwendelezo wa mafunzo wa blogging, japokuwa kidogo sauti hii sio nzuri hivi, mafua mafua hapa na pale, ndio kilichopelekea video kuchelewa kuwa uploaded kwa sababu kurekodi mafua hapa na pale, sauti kidogo itaonekana sio sawa. Sasa nikaona kidogo nisiwaache muda mwingi, inabidi tu tuendelee kujifunza. Kwa leo katika blog yetu hapa tutaendelea sehemu ya kutengeneza, tutaingia katika sehemu ya kutengeneza menu. Tuna menu alafu tuna sub menu. Kwa hiyo tunaangalia menu na sub menu ndo zipo vipi ili tuziweze kuzifanyia customization, kwamba menu na sub menu zetu, menu na sub menu yetu. Kwa hiyo hapa tutaingia home, tutakuwa tunaangalia home hapa. Hii ndo site yetu sisi. Sasa menu ni hapa, hapa ndo kuna menu. Lakini hizi menu hizi, mfano kama hii feature hizi inakuwa ina kikliki hivi kisai cha kwenda huku, kunakuwa kuna sub menu hizo hapo. Na hiki hapa pia kinakuwa kina nini? Kina sub menu. Kwa hiyo hii ya juu ni menu, afu huku ya chini zinakuwa ni sub menu. Sasa tunazirekebisha vipi hizo? Hizo tunaingia hapa kwenye nini? Sio kwenye layout. Sorry. Tukishaingia kwenye layout tuna top navigation, ndio hizi huku juu tulishaeleza katika video iliyopita. Kama hujaiona unaweza ukabonyeza kipop up kinachotokea hapo juu hapo, au utaingia kwenye description hapo utakuwa nimeweka link. Kwa hiyo hapa sasa ndo kuna menu zetu hizi hapa, menu ambazo kama tunavyoziona hapo. Ili uandike sub menu ni maana yake unaweka kistari kimoja kama hapo unavyoona hiki kimoja. Lakini ukiweka vistari viwili kwenye sub menu tunatengeneza sub menu nyingine. Ngoja tuzifute alafu tuanze kuweka moja moja. Tufute zote hizi. Hadi ile home yenyewe tuifute, tufute. Hapo juu unaweza kuzipanga, yani ukazipanga kwamba unapanga kubwa kwenda ndogo, au yani unapanga kwa alfabeti pa kubwa kwenda ndogo. Unapanga kwa alfabeti au unapanga vipi? Kwa hapo tumezifuta, hamna hata menu moja hapo. Kwa tukija tukirefresh hapa, tukirefresh hapo kwenye blog yetu, tukija hapa hakuna menu yote inayo display kwa sababu tumezifuta hizo, tumezifuta. Sasa tuje tuziweke. Kwa tunaweza kusema ya kwanza, sisi site yetu ina deal labda na education. Kwa hiyo ya kwanza naweza tukaweka nini? Examination, tukaweka examination. Hiyo ndo ya kwanza. Kwa hiyo tutasave. Kwa hiyo tukisave, tukija tukisave au tukirefresh huku inatokea, lakini ukisave hapo mara moja, ukija kurefresh huku pale haijatokea sababu hapa hatuja save. Kwa hiyo ndo menu tukija tunaweka sasa sub menu, maana yake labda hiyo mitihani iwe labda kuna open test. Kwa hapa tutaweka hiki ki underscore hiki cha chini kabisa, cha chini kabisa kimoja, open test, tutasave. Sasa tu save hapa tuone. Hapa tukirefresh, tu refresh hapa. Tukirefresh tunaona kuna examination, lakini kuna drop menu yetu hapa ambayo tumesema ni open test. Sasa tunaweza kusema hapo kwenye open test hapo tuweke labda form 1, form 2, form 3 na form 4. Kwa hapo tutatumia hizi vi underscore viwili, moja, mbili. Kwa tutaandika let's say hapa form 1, kwa tuicopy tu hii form 1 hapa, tutasave. Tutaenda hapa tutaweka kingine, tutaandika form 2, form 2 tutasave. Tutaandika hapa kingine form 3, form 3 tutasave. Tutaenda hapa kingine tutamalizia 4. Tuta save hapo, tuta save. Kwa tukirefresh kazi yetu hapa, tukibonyeza menu tuna examination, lakini tuna examination hamna link hapa. Tuna exam. Exam hii tukibonyeza sub menu zake tuna open nini? Open test. Open test ina sub menu nyingine ndogo ndogo ambayo tunasema kuna hizi hapa, kuna form 1, form 2, form 3, 4, form 4. Kwa hivyo ndio jinsi ya kuweka menu and sub menu katika nini? Katika blog yako. Kwa hapa ukitaka labda kuzipangilia, labda ije juu ije chini, ni wewe mwenyewe. Lakini hapo kwenye kuedit unaweza kaedit neno alafu ukaedit nini? Ukaedit hapa link, ukaweka link yake husika. Pia unaweza ukaweka menu nyingine tena ndogo ndogo ya hapo yani. Mfano labda unaweza kusema hapa kwa hapo utaweka uta paste tu paste, alafu tuongeze kimoja hapa hapa, tuseme labda utaweka form 1 labda shule fulani, labda tuseme labda tuweke labda mkoa let's say labda Pwani, utasave. Kwa hapo unaweza kusema hii ije juu, utatumia hii hapa, uta move this up, utaibonyeza yenyewe itakuja juu mdogo mdogo mpaka unaipandisha hiyo mkoa huu hapa, mkoa let's say huu hapa. Nataka ikae hapo kwenye form 1 chini hapo. Kwa hiyo ukisave ukija huku ukirefresh hapa, ukiingia kwenye menu hapa unakutana nayo. Ya, unakutana na Pwani hapa. Unakuta form 1 Pwani. Utawa Pwani na vitu vingine, lakini muhimu tu kuweka menu and sub menu. Labda let's say unaweka notes, labda form 1, unataka kudelete una delete hapo. Save. Unaweza ukaweka menu kuu na sub menu zake ndogo ndogo ndogo. Kama hapo kwanza unafuatia channel yetu, usisahau kusubscribe, like, kushare na comment. Hii ni video namba kama namba 3 katika mafunzo yetu haya ya Blogger kwa lugha nyepesi ya Kiswahili. Kwa video nyingine tutakuja sasa jinsi ya kuweka logo hapo, kutengeneza logo na kufanya customization ya vitu vingine vidogo vidogo. Asante sana kwa kunisikiliza. Tukutane katika video nyingine. Chao.